Unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Yaani hapa unacheza mchezo ndani ya mchezo. Usichokijua hicho unachokifanya siku si nyingi kitakugharimu. Labda tu nikwambie huyo Mary wako mimi sijui alipo. Unaweza kwenda.
Lakini Happy, mimi najua una hasira sana na mimi. Ila naomba nitumie fursa hii kukuomba tu msamaha. Kwa kuwa najua nimekukosea Happy pakubwa.
Mo, usinichanganye. Ondoka.
Najua moyo wako najua umevunjika katika hasira na mimi. Kwa sababu najua nimekukosea pakubwa sana Happy. Ila tu nimekuja hapa nako kuomba msamaha kwa hizi.
Nimekwambia ondoka Mo. Ukifanya masiara na kuitia mwizi. Kwanza kwenye huu mtaa wewe ni mgeni. Ko nenda.
Lakini Happy, kwa nini unataka tufikie huko? Yaani ni kosa gani kubwa nilofanya mpaka unataka kunifanyia hivyo mami? Hebu elewa basi, jua nakupenda kwa dhati sana. Usifikie huko sawa? Naomba tu nisamehe.
Nenda Mo, nimesema. Kwani mbona uelewi? Mwi! Wewe ulikuwepo pale muda wote?
Kwa hiyo umeamua kuniletea wanaume nyumbani kwangu, si ndio hivyo?
Feti bwana. Mimi yule sio mwanaume wangu. Kuna issue tu za muhimu nilikuwa nazungumza naye.
Kwani unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Binti, acha kuniletea wanaume wa ajabu ajabu nyumbani kwangu.
Kwa nini vipi, mbona sikuelewi? Wewe unamjua yule? Ushawahi kutembea naye au ni mwanaume wako?
Mambo.
Poa, shikamoo.
Maraba. Samani, kuna kitu ngopo naomba nikuulize.
Ya, niulize.
Kuna mdada fulani hivi anaitwa Feti. Mwembamba mwembamba hivi mrefu, anapenda sana kupaka wanja kwenye mdomo. Sijui unamfahamu?
Ya, namfahamu Feti mganga.
Mganga? Okay, sawa, huenda ndio huyo huyo. Anakaa wapi?
Napajua hadi kwake. Tuondoke.
Okay.
Yaani ujue ndugu yangu, hizi simu zako kama ningelikuwa nina pressure basi hivi ningekuwa nimeshakufa tayari.
Yaani kaka ujue tu. Yaani ujue jinsi gani mimi ninavyoteseka ndugu yangu. Unajua mdole mimi nilifika nyumbani kwa Mary. Na nilivyofika kwake, nilijaribu kugonga hodi, lakini nilichukua zaidi ya lisaa zima. Mary nyumbani hakurudi. Na wala tu simu zangu hakuwa hapokei. Yaani hata sielewi ndugu yangu. Hata sielewi nini nifanye.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwanza unatakiwa upunguze hizo stress ambazo uko nazo. Alafu mimi naona kwa hii situation ambayo inavyokwenda na inavyozidi huko kupasua kichwa, ni bora tungeenda kituoni tukatoa kwanza taarifa.
Hapana bro. Hatuwezi kwenda kituoni kwa sasa hivi kwa sababu hatuna ushahidi wowote ule kama Mary anahusika na hichi kitu au hata ule mtoto kama amepotea ndugu yangu. Isije katuingiza sisi matatizoni zaidi tukifanya hivyo. Siwezi kukushauri hicho kitu bro.
Mimi sijakwambia kwamba tunakwenda pale tunakwenda kumshtaki Mary. Hapana. Pale tunakwenda kuweka taarifa kwamba kuna binti amepotea. Tunaelezea situation yote ambayo imetokea. Baada ya hapo hata ikifika hadi usiku au usiku umepinduka, tayari tunakuwa tumeshatoa taarifa.
Hapana bro, mimi siwezi kushauri hicho kitu hata kidogo. Yaani kama kuna njia nyingine yoyote, mimi naona tuifanye. Alafu mbona bado muda unaturuhusu bro? Labda tuweze tuendelee mimi nawe kuhangaika hangaika. Mimi nafikiri kuna kitu tutakipata tu. Lakini kwenda kituoni kwa sasa hivi hapana.
Sasa sikia. Kuna mtu mimi subiri nimtafute alafu niongee naye. Alafu nimuelezee hichi ambacho kilichotokea. Kama atakuwa na chochote cha kutusaidia, tutamshirikisha alafu tutajua nini tufanye.
Basi itakuwa jambo zuri ndugu yangu. Kama kuna mtu ambaye anaweza kutupa msaada sisi, basi tumtumie huyo huyo. Kiukweli njia kwenda kituoni mimi kwa sasa hivi hapana. Fanya hicho kitu ambacho nachoona kiko sahihi kwa sasa hivi.
Wewe usijali, nipatie mimi hiyo kazi. Mimi nitaongea naye baada ya kama masaa mawili hivi matatu. Alafu nitakwambia sehemu gani tukutane ili tujue ni nini tunafanya.
Basi sawa, haina shida. Mimi nakuachia kwa kila kitu.
Sawa, ila zingatia kitu kimoja. Kwa sasa sihitaji unipigie simu hadi ambapo mimi nitakupigia simu. Maana simu zako zinashtua sana. Yaani za ghafla ghafla alafu zinashtua.
Haina shida, nafanya hivyo kwa sababu nimechanganyikiwa bro. Hata sielewi nini cha kufanya. Inanichanganya sana.
Baadaye basi.
Poa poa.
Ndo anakaa hapo.
Una uhakika anakaa hapa?
Eh, ndo anakaa hapo, hapa ndo kwake.
Huwezi amini, nimemfuatilia yule dada mpaka nimepajua anapoishi.
Yaani wewe Chala wewe. Yaani umeamua kumfuatilia mtoto wa watu mpaka unapojua mpaka anapoishi. Wewe hiyo inakuhusu nini?
Kijungu, hivyo huhisi kama kuna kitu? Yaani madam toka jana hajarudi mpaka leo hii. Na yule mwanamke ndo chanzo cha kila kitu.
Mimi naona kwa sasa ni bora tu ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ukiendelea kufuatilia fuatilia hivyo, uwema wema wako unaojifanya mwema utakuja kuingia pabaya sana. Kwa hiyo napenda kufuatilia vitu ambavyo havina msingi.
Sikia nikwambie Kijungu. Kwa sasa hivi nadhani huwezi kunielewa chochote. Ila mimi najua kabisa yule mdada na madam kuna kitu kikubwa sana wanataka wamfanyie Kasarungi. Kwa hiyo nataka nimfuatilie yule mwanamke, nimbananishe, aniambie kila kitu alichopanga. Na pia nataka nimfuatilie na huyo mdogo wake madam ili nijue taarifa zao za nyumbani kwao.
Mdogo wake madam?
Shemsarungi ameniambia kuwa ana ndugu yake ambaye yupo shule. Na pia nataka nifanye juu chini nimfuatilie ili nijue taarifa muhimu za familia yake.
Wewe Chala wewe. Yaani umefuatilia fuatilia, umechimba chimba mpaka umekuja kugundua kwamba madam ana mdogo wake anasoma shule. Huo umbea huo wewe utakuja kukufikisha pabaya.
Kwa sasa hivi huwezi kuelewa chochote kile. Utakuja kunielewa huko baadaye.
Okay, sawa. Endelea kufuatilia kama itakuwa na faida. Ila mimi sioni faida yoyote hicho unachokifanya. Mwisho wa siku tu naona utakuja kuingia kwenye matatizo.
Sawa, ila huwezi kuona hizo faida kwa sasa hivi.
Ila binti unajua kupika. Yaani mboga ni tamu. Ajabu.
Feti bwana. Afu muda wote unakuwa una utani utani tu.
Hivi hivyo ndio ulikuwa unampikia mumeo? Haikuwa na faida. Yaani natamani hata usiondoke, kae hapa hapa unanipikia pikia vitu kama hivi.
Sasa mimi nibaki na utakuwa unanipa nini?
Nikupe nini? Kasi tuko wawili hapa. Kitu gani nitashindwa mimi kuna nili? Wewe binti, nanili watakuja, mimi nitakustiri.
Feti bwana, kwanza nishamisi mume wangu.
Mume tena.
Sasa wewe unataka nini tena? Alo. Marahaba, unataka nini na wewe tena? Sasa likizo wiki moja unakuja kwangu kufanya nini? Si uende tu mkoani?
Ni nani wewe?
Huyu mdogo wangu. Eti ananiambia amepewa likizo ya wiki moja anataka kuja kwangu. Hasa akija kwangu mimi kazi zangu nazifanyaje? Mimi mipango yangu au ni kama atakuwa ameniharibia?
Sasa unataka aende wapi?
Hapo sasa ndo sijui nimpeleke wapi. Kwa sababu nikimpeleka kule kila kitu kitakuwa kimeshaharibika.
Yaani hapa kwangu sitaki. Nitafuta kwa kumpeleka. Mtu wenyewe kiguu na njia. Hapa kwangu atakuja kukana na.
Sasa Feti, hebu wewe nisaidie sasa mimi nimpeleke wapi?
Atakuja kulala wapi? Kama unavyojua kile kigodoro futi 2. Tunalala naye wapi? Yaani mpeleke kwa mumeo akakae, sio hapa kwangu. Ndio nishakwambia. Acha nyewe paka hapo kutia mchuzi. Bado inaleta matatizo mengine kweli. Mambo bado kuniumiza kichwa tu mimi.
Sinenepi kutwa mzima unanihangaisha wewe binti wewe. Wewe hujui tu. Utulia utulie. Mafanikio hayo kweli yanakujaje? Nitafuta kwa kumpeleka mimi kwangu hapana.
Habari yako mrembo?
Safi.
Ah, samani. Kama utojali, tunaweza tukafahamiana. Okay. Unaitwa nani?
Cham.
Wow. Una jina zuri sana ambalo linaendana na uzuri wako pia. Samani pia Cham. Na kama utojali pia, basi naomba nipatie namba zako za simu.
Namba zangu za simu?
Ya, kwa sababu nahitaji kuongea na wewe. Na maongezi mazuri sana na wewe. Nafikiri utafurahia pia.
Okay, fine.
Cham.
Yule mkaka pale alikuwa anakuambia nini?
Yaani dada bwana. Yaani yule mkaka kafika tu pale, kanisalimia, unaitwa nani? Unamsubiri nani? Basi.
Akakwambia anaitwa nani?
Dada bwana. Dada unajua nini? Mimi nimechoka. Alafu nimetoka safari ndefu. Basi twende basi nyumbani. Mambo mengine yataendelea.
Unajua Isa mimi sio mtoto mdogo. Yaani hivyo unavyofanya vyote mimi nishapitia. Ila tu kuwa makini mdogo wangu hapa mjini, sio kijijini huko. Usipokuwa makini ukija kichwa kichwa, unarudi shuleni na mtumwa.
Yaani dada mimi nisipende huo mtumbo ni mara ya kwanza ndio kupata sasa hivi. Sio unanichukuliaje kwanza?
Ishakuwa tena sasa hivi. Wewe Feti nini mbona kunivuta hivyo lakini?
Ndio nini sasa kuniletea ugeni haraka haraka kiasi hicho?
Kwa hiyo Feti, wewe haujui kama yule ni mdogo wangu. Na nilikwambia kabisa kama anakuja hapa.
Lakini unajua maisha yangu mwenyewe. Pale tunalalaje pale?
Sasa Feti, wewe unataka nimpeleke wapi? Alafu mbona unakuwa kama mtoto mdogo na wakati unajua kabisa kila kitu ninachokifanya?
Wewe ni yako, mimi uniumize kichwa, si ndio hivyo? Mazingira yenyewe unayajua, alafu unaniletea na ugeni wengine. Hivi ni kweli? Hapana. Ulichonifanyia sicho. Na kati kabisa mdole tumeongea kwamba usiniletee ugeni, mimi sitaki. Kwa nini usimpeleke kwa mume wako? Unaniletea mimi nyumbani kwangu.
Sikiliza nikwambie Feti, yule ndo mdogo wangu. Yaani ndo mdogo wangu peke yake nilokuwepo naye. Kwa hiyo ninapolala mimi ndo atakapolala yeye. Kama umeamua kunistiri mimi basi tutamsaidia na mdogo wangu. Alafu Feti, mimi sio kama sina pesa ya kumlisha mdogo wangu mpaka aje akae hapa. Umesikia? Mdogo wangu amekaa hapa, unajua kabisa kila kitu ninachokifanya. Kama shida ni pesa, mimi sishindi kutoa hela ya kula humu ndani kila siku.
Sijapenda.
Haya nini na wewe?
Dada, mbona sielewi?
Haya, wewe usichokielewa hapo kitu gani?
Nashangaa nataka yani kuna kijumba na wakati mimi nilivyokuja mwanzoni, nimeona ni kuna nyumba kubwa tu tena nzuri. Mbona siwaelewi sasa?
Laiti kama ungekuwa mwelewa, muda ule nilipokuambia uende mkoani, ungeenda. Ila kwa kuwa wewe sio mwelewa, basi hapa hapa ninapokaa ndo utakapokaa, ninachokula ndo utakachokula, ninapolala ndo utakapolala. Nikikwambia kula udongo pia utakula. Sijui umenielewa?
Sasa dada, asa mimi nimekosea wapi kukuuliza?
Usinivuruge. Nishinde kukupandisha gari sasa hivi na ukaondoka mkoani. Sasa jichanganye.
Mavipi? Hivi jamani, nataka nianze kula hapa jamani. Ni ladha ya nyama lakini nyama yenyewe siioni. Au utakuwa umechukua wewe? Kwanza ile pilau kwanza silielewi. La uchungu, halina ladha. Jamani, jamani, mimi wako nilisha jamani hivi kweli? Ndo kwanza siku ya kwanza nimefika kwako dada. Lakini chiki pilau unanisha jamani kweli, jamani hili pilau kweli. Kwanza lina kiini.
Hivi ulivyotoka huko shule ukaja hapa, ulibeba kifuko cha mchele ukaleta?
Kwa hiyo sasa ni kama sasa kwa hicho kifuko cha mchele sijui roba la mchele sijui nipike wali kama huo.
Hivi Chama, unavyoongea mimi nimekaa kimya, unadhani nafurahishwa na wewe unayoongea? Naongea na wewe siku hizi umekuwa, si ndio?
Sasa jamani, kwa hiyo sasa kama kibaji cha kosa kwa mimi nisiseme au?
Labda nikuulize kitu. Wakati yeye anapika, wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwa ndani umekaa miguu juu unacheza na simu? Sasa kama simu ni muhimu, basi iambie simu ikupe chakula. Unataka kula, hutaki nenda kalale, usituchanganye sisi hapa sasa hivi.
Sasa dada, kwani mfanyani vibaya hapa? Chakula ndio kibaya, kina kiini hakijaiva.
Sawa, unaongea ukweli. Unataka kula, hutaki kalale, usinitibue. Kwanza na mambo mengi sana ya kufanya sasa hivi. Muda wa kubembelezana ushapita.
Na kesho nataka nipike kwa shemeji yangu.
Hivi Takataka hii kuzaa kwa nani?
Hey, Feti, je, unanitia mdogo wangu mimi takataka? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa haukijui. Pamoja na mazongezonge yote ninayopitia, mdogo wangu mimi ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani cheza na wote, lakini sio mdogo wangu. Unamwona yule? Yaani yule pale yule ndo mimi nikimwangalia napata nguvu ya kupambana kutafuta pesa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba tuheshimiane kuhusu mdogo wangu. Sio kama mimi nafurahishwa na haya anayoyaongea hapa.
Hivi kwa huo mdomo ndo malezi aliyolelewa nyumbani? Hivi kwa mazingira hayo atapata ndoa kweli?
Feti, nakuheshimu sana. Naomba tusivukiane mipaka tafadhali.
Hivi kwa mdomo huo, hivi kweli nyinyi mtakaa kwenye ndoa nyinyi? Mkiendelea hivyo mtaisikia tu ndoa na kukaa kwa wanaume zenu hamtokaa, mtafanya kazi ya kuhangaika tu kutafuta dawa. Mafanikio hakuna.